Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na darasa zetu hizi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pale tutakapomaliza msahafu mzima kutoa sura baada ya sura na maelezo yake. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tuingie katika Suratul Mujadala inayosema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, mpaka mwisho wake. Sura hii inaitwa Suratul Mujadala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qara'aha 'inda maridhin, sura hii utakapoisoma kwa mgonjwa, basi Mtume anasema nama wasakana. Mtume anasema ukiisoma sura hii kwa mgonjwa, basi mgonjwa yule atapata usingizi, atalala, na pia maumivu yake yote yatatulizana katika mwili wake. Kama una mgonjwa wako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sura hii qad samia, ukimsomea yule mgonjwa, basi mgonjwa yule atalala na atapata utulivu kabisa, hatokuwa na maumivu katika maradhi yake. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena katika hadithi, waman dawama ala qiraatiha laylan wa nahara hafidha min kulli tariq. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesoma sura hii, man dawama ala qiraatiha laylan wa nahara, mtu yoyote atakayedumu kuisoma sura hii usiku na mchana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafidha min kulli tariq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi mtu huyo na wale wanaokata njia, yaani kwamba kuna wizi, majambazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi nao. Kulli tariq, tariq ni wale vibaka katika njia, unakuta mtu anakamatwa, anaporwa, ananyang'anywa vitu vyake. Basi ukidumu kusoma sura hii usiku na mchana, Bwana Mtume anasema hafidhallahu min kulli tariq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na wale majambarika, kwa lugha ya leo wanaita. Kudumu kusoma sura hii ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na hawa wakata njia. Unaweza kutoka na mzigo wako salama na amani kabisa, ukafika mpaka safari yako salama na amani. Kama umetoka benki kutoa pesa zako na ukawa na wasiwasi kama hizi pesa mimi huenda nisifike nazo nyumbani kwangu, basi uwe unadumisha kusoma hii Suratul Mujadala. Ukisoma sura hii basi Allah atakujalia utafika nyumbani kwako kwa salama na amani. Inshallah tukutane katika part nyingine. Usisahau kusubscribe hapo chini, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Kuna mambo mazuri mbele yanakuja kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika part nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.